Shadraka, Meshaki na Abednego wakaanguka wamekwisha kufungwa katika tanuru ya moto. 24. Alafu Nebukadneza mfalme akashangaa, akasimama kwa haraka, akawaambia washauri wake, hatukutupa watu tatu wakiwa wamekwisha kufungwa katika ya moto? Wakajibu na kumwambia mfalme, ni kweli, e mfalme. 25. Akajibu na kusema, tazama, ninaona watu wane nao wamefunguliwa, wametembea katika ya moto, wala hauwaumizwi, na sura yake yule wa ine ni kama mwana wa Mungu. 26. Kisha Nebukadneza akafika karibu na mlango wa tanuru iliyowaka moto, akatoa maneno na kusema, Sadiraki, Meshake na Abednego, ninyi watumishi wa Mungu aliye juu, tokeni muje hapa. Alafu Sadraki, Meshaki na Abednego wakatoka katika tanuru ya moto. Amen.
Amen. Tutakaa tukishangilia usomi wa neno la Mungu. Na nitaomba watu watatu ambao tutafanya nao mfano. Naomba ikwe banaume, hata ni ba jeune garçon, bakwe tu tayari, bakwe hata hapa karibu karibu, juu ndafanya nabo mfano. Amen. Salimia jirani, mwambie tunavuka bila Farao. Kwanza isikuwe tena tunavuka, mwambie tulishavuka bila Farao. Mwambie bien tulishavuka na Farao anaangamia. Farao ni yule mtesi wetu, lakini Mungu akituvukisha mtesi anaangamia, sie tunaenda shuhudia Bwana. Mniruhusu nichukue madakika machache tu kwa kufundisha somo ile ambalo tumesoma katika kitabu cha Daniel, kisha tuombe kidogo pamoja na kutimiza ile jambo Bwana alituambia kwa ajili yenu. Amen. Amen, amen. Rafiki zake na Daniel, hii ndio ujumbe mimi natagusia. Rafiki watatu wa Daniel, Shadrach, Meshach na Abednego. Hawa marafiki wa Daniel haiko njo jina zao ze walikuwa nazo hizi. Hizi ni jina zenye waliwapatia kule Babeli, na zilikuwa jina zenye Wakaldea watu walikuwa nasoma masomo ya wajuzi na ya mashetani waliwapatia, lakini hawakuwapatia hiyo juu babaingize mubulozi. Hapana, waliwapatia sababu walikuwa wamewaadopte nao wakuwe katikati ya wanafunzi ya kujifunza hekima. Lakini jina zao za kweli ilikuwa ni Anania, Azaria na Mishaeli. Injo ilikuwa majina zao za Kiyahudi. Wamepelekwa kutoka Yerusalemu na wanashushwa mpaka Babeli, na aliyewatoa huko ni mfalme Nebukadneza. Kisha Israeli kumkosea Mungu sana, mtoto aliyegomboa Sulemani kwa kiti cha ufalme Roboam hakusikia shauri ya wazee, akasikia shauri ya vijana wenzake, na vijana wenzake wakampeleka kwa maporomoko ya nchi. Nchi ikagabulika, kukakuwa ufalme wa juu na ufalme wa chini, na Wayahudi wakabakia tu na kabila mbili. Nebukadneza, Biblia inasema Mungu akamleta ili akuje kubomoa hekalu la Bwana na kubomoa Yerusalemu.
Na akachukua vijana wenye nguvu, wenye sura nzuri, matajiri na wenye uwezo, akaacha tu katika Yerusalemu vilema, vipofu na maskini. Shetani hapigake mtu mwenye hana vya maana. Shetani anawindaka mtu mwenye iko na nguvu, mwenye iko na uwezo, mwenye iko na vitu vya maana Mungu alimupatia. Nebukadneza alipeleka bajene ba sura za mzuri na bafie na banaume. Abashambulie mwenye hana kya kuvutia, mpaka mtu akwe na kya kuvutia njo banamfuatiliaka. Geukia jirani mwambie kama habakufuatiliake manake hauna kya kushitula. Mwambie tu kama habakusemake manake hauna vya kushitula. Lakini kama wanafuatilia maisha yako kukusema na venye haujue, elewa uko na vya kushitula vyenye Mungu alikupatia, ndio maana wanakufuatilia. Wamefika Babeli, wakatiwa kwa shule na Mungu akawapa kibali mbele ya Wakaldea na mbele ya mfalme. Daniel wakamtia katikati ya wakuzunguruka mfalme. Na niliwaambia mjuma, mfalme akalota ndoto katika kitabu cha Daniel sura 2 na akaisahabu, lakini Daniel muombaji akaleta suluhisho. Maisha ya mirago hapa haiko kupoteza wakati. Kama Mungu aliruhusu atupatie watumishi ambao zaidi ya kuwa na kuya hapa juu tusikie neno, bana tuachiaka na wakati ya kuongea na Mungu. Hakuna baraka kubwa kama kupata watumishi wa kutuachia wakati ya kuongea na Mungu. Mnajua jua nini ni baraka tuko nao kukuwa na hawa wazee. Huku nje huko watumishi wengine balishaonesha Wakristo kama maombi yao haina nguvu saa ya watumishi. Sie tuko na zamu ya kukamilisha vyenye muliomba kwa Mungu. Ndio maana jana Papa Benjamin alisema kitu kikubwa, akasema usiwaze asemi njoo ndakuombea, jiombee wewe peke. Juu mwanapata wakati ya kuongea na Mungu, Mungu anamfanyiziaka vitu vya vitaongeaka na watu. Muombaji hana wakati ya kusema na watu, iko njo na wakati ya kusema na Mungu. Mungu naye analeta vyenye vitasema na watu juu watu basiongee tena kitu kwa maisha yake. Uza jirani mwambie uko wa maana gisi unakuyaka omba hapo. Kuimurago yenye unaikalia pale kuko muujiza ya maisha yako. Pale pale kwenye unaikalia kuko ushuhuda ya maisha yako. Pale pale kuko watoto wenye Mungu alikuandalia uchuruzi ya kuendelea na mafanikio. Mwenye hata kutenga na maombi anakuacha malere maisha yote. Hawa jamaa wanapelekwa Babeli. Daniel anasikia habari kama mfalme ataua watu wote sababu wameshindwa mletea ndoto na tafsiri. Daniel akaambia mfalme, uniachie wakati niende omba. Hakumwambia uniachie wakati niende chate. Sasa ba mingi banakuwa humu na biko na chate. Bengine biko humu biko naangalia watu balikia banavala aye. Ukikuwa na kiangalia watu balikuya aye, utakuwaka naangalia pia watu balibarikiwa aye. Wakati ingine jikonsantre ku maisha yako na Mungu mpaka Mungu abadilishe maisha. We peke hauna mwanzo, lakini mafiere saa ya kuomba. We peke mapepo zinakuyala, lakini haujisikili yake huruma. Na Mungu asikili yake huruma, mwe hajisikilie huruma. Haujue kama uko na problem, eske unasababu problem yenye uko nayo? Lakini kukuya tu wakuone. Ambia jirani atukukia kuona umu, tulikia juu Mungu atuone. Tujifunze kuomba serieusement. Wakati ingine sababu yoliacha kunyumba, sababu yenye utaenda fanya, ambia baba, muhimu miniti kidogo niko mu presence yako, fanya kitu.
Mwimbaji ametutia, mi mwimbaji amenifungula roho, aseme baba, pita kunjia yangu. Atapita kunjia yako na haumuite aye. Kuko wakati ya Mungu anapitaka hana programu ya kukutendea, lakini ukimuita anakutendea mara moja. Nilisema kwa kupita jana, Bartimayo alikuwa anaikala kando ya njia. Yesu alipita, hakukuwa tena mpango wa kuponesha Bartimayo. Mekulalamika ya Bartimayo ikasimamisha Yesu na Yesu akamfungula macho. Hata Mungu akupanga kutendea muujiza, Yesu utamuita leo akutendee muujiza kwa jina la Yesu. Niko naona watu 258 benye Mungu atatendea muujiza a condition que umuite. Nifungule kitu. Nebukadneza alipoteza ndoto, me Daniel akairudisha. En d'autres termes, ndoto ilikimbiaka mkichwa ya Nebukadneza. Memuombaji maombi yake kendiko nakimbia nyuma ya ndoto mpaka ikaibana ikairudisha. Unataka urudishiwe vyenyewe vilikukimbiaka, omba. Maombi iko na vitesse kuzidia ile baraka yenye ilikukimbiaka na itaikamata inairudisha. We mwenye ulipotezaka harmoni ndoa yako, maombi irudishe ile harmoni kwa jina la Yesu. Na Daniel akamletea ndoto na tafsiri. Kisha Daniel 3, mfalme akavalisha ndoto mwili, akajenga ile sanamu na sheria ikatoka kama watu yote bataabudu sanamu, sasa batasikia mulio wa tarumbeta. Na bakasema mwenye hata abudu ile sanamu, bakachoma bakawakisha tanuru ya moto, bakaiwakisha mara saba, bakasema mwenye hata abudu batamtupa ndani ya tanuru. Na watu wote wakakusanyika. Walipopiga baragumu, nisikie mzuri juu kwa vitu tano vya mimi nataka kuambia sai juu ya rafiki yake na Daniel, haraka haraka. Walipopiga baragumu, aseme watu yote bakafanya nini? Bakasujudu. Lakini kukatokea vijana watatu ambao ni watumwa wageni, wao hawakusujudu, hawakuabudu. Cha kwanza manake haiko juu watu wote walifanya kitu moja, njoo na wewe ufanye sawa. Juu balipiga magoti juu ya kufurahisha mfalme na kurudisha shetani utukufu. Lakini hawa garson watatu wakaelewa, hata hatufurahishe mfalme, Mungu atatufurahia. Usitake furahisha mtu, furahisha Mungu. Hata ufanye kitu ya mzuri kwa mtu, kama hata kupendaka hawezi kupenda. Mwe hakupendi hatoshekake na vyenye unafanyaka na haonake vyote vyenye uko unafanya juu yake. Lakini Mungu ukimheshimisha atakuheshimisha hadharani. Walikataa kukunja magoti yao, na maandiko yanasema wakati watu wote wamepiga magoti, mubale wale bakaona bagarson watatu katikati ya milioni ya watu watatu tu ndio wapige magoti. Bakaacha piga magoti, bakaenda ambia mfalme, huko watu wanashindwa piga magoti. Unaona kama watu kwa wanakuwa kalikuwa fuatilia tu maisha yako, banashindwa fanya vyabo, banaenda tu kwa kuchonganisha. Na umu wako alikuya tu hapa jo angalie nini yenye atenda sema kule nje. Mutakuwa na bakia vile vile kama mnakiaka tafuta maneno ya kuchonganisha. Si mfalme wenjo unajitapiaka bale ba garson bamekatala piga magoti, manake habakupendaki. Bo nyie jua nini muliacha piga magoti? Mbosa jirani mwambie jiokipe na byako, achana na maisha yangu. Na mfalme akasema muniletee bale ba garson. Juu mfalme alikuwa anabapenda. Mfalme akawaambia, biana, ni hamuogope moto, hamuogope kulungula, si mupige tu magoti na vinatosha. Bakajibia mfalme, hatuwezi piga magoti mbele yako au mbele ya sanamu. En d'autres termes, si tunapiga magoti mbele ya mwenye alituumbaka tu, hapana mbele ya viumbe. Hata mtu iko na cheo kukuzidia, usimwabudu. Hata mtu anaonekana iko wa ajabu wa yeye, Usimwabudu, hana neno yenye inaweza saidia maisha yako. Ni Mungu njo iko na neno. Na mfalme akamwambia hapana, mtakufa, mpige magoti. Akamwambia hatuta. Akamwambia hivi sasa, na njo kitu andike kingine. Sasa mkikufa na Mungu wenu awasaidie, si mtakufa bure? Sikia, wakajibia mfalme aseme, cha kwanza Mungu iko na uwezo ya kutuokoa mbele yako na mbele ya ile tanuru ya moto. Manake walikuwa na imani ya kujua kama malgre mwanadamu anaweza mpangia kitu ya mubaya, Mungu anaweza muokoa. Usiogope mabaya ya maadui, usiogope mabaya ya watesi, ogopa njoo yenye Mungu anaweza kupiga. Lakini kama Mungu hakupige, atakuepusha na vibaya vya maadui. Na mfalme akasema okay, kama Mungu anaweza baokoa, atabaokoa sasa na moto. Na kama ikifika abaokoe, sikia jibu bakajibia, hata asipotuokoa kwa moto. Mnanisikia? Hata asipotuokoa hatuwezi piga magoti mbele yako na mbele ya sanamu. Kitu kikubwa sana. Manake wanataka onesha Mungu anaweza tuokoa, lakini na akitaka hawezi tuokoa. Me haiko juu Mungu akutuokoa njo tutamtrairi. Eske mnanisikia? Haimaanishi kusema kama Mungu anaokoa au Mungu hana uwezo ya kuokoa. Wa ndugu yangu, Mungu ana uwezo ya kuokoa, lakini pia zaidi ya uwezo ya Mungu ni souverain. Anafanyaka vyenye anataka kwa mwenye anataka wakati yenye anataka. Akuokoa sikuokoa, na bakia Mungu. Na hapa libalitaka tuonesha hatupende Mungu juu tu atusaidie, hata atusaidie tutabakia bake. Mtu mwanipe amena niongee. En autre terme, baze balitaka sema hivi, hata Mungu anatuacha tulungule, kutakuwa tu kenye atatuandaliaka kule mbele na itakiaka zidia hii moto tunaweza lungulia. Unaweza omba Mungu, Mungu ananyamaza, lakini alikusikia. Unaweza ita Mungu, Mungu anakaa kimya na anaweza kuacha uteseke, lakini mimi najua Biblia inasema mateso tunayoyapitia sasa hivi hayatalinganishwa na utukufu ule utakaofunuliwa kwetu. Kuko sa Mungu anakuachaka magumu kufikie juu akuletee ushuhuda ya kabambi sana, na Mungu akuletee ushuhuda ya juu zaidi. Kenye Mungu atatendea jirani yako, wewe akikutendea mara saba kwa jina la Yesu. Nasema akikutendea mara saba onode. Mungu Apotre Gabriel Tikiko akutendee vile vile. Narudilia, akutendee vile vile katika jina la Yesu. Na mfalme akasema manake hamtapiga magoti. Wakati ingine kuwa nasema maneno yenye taima baadui maneno. Unabajibia tu kitu moja yenye peke anasema kuongea na aba siwezi badilisha mawazo yao. Na hii kupatie nani hii point, hii mafundisho. Kuwa naongea vitu vyenye vitaima mwenye anaweza kukutia muerere maneno ya kusema. Usipermettre mtu kukutuma kufanya vyenye haupashwi fanya. Basi ndio mfalme akasema gisi mnafaa vile. Akaita basoda ya nguvu, akasema mfunge hawa garson watatu. Urafiki inaisha, sitababembeleza tena, mubabebe katika tanuru ya moto. Kumbe walikuwa hawajui kama hawa garson watatu ni barafiki yake na Daniel. Aseme wakabafunga migulu, mikono kwa minyororo na wakabavalisha suruali. Maana wakabatosha manguo za kawaida, wakabaacha tu na machupi na masuruali, wakabapeleka ndani ya moto. Wakati liko naenda, wale bandugu watatu hawakukiacha tu niende mi peke vile haina shida. Wakati liko naenda mumoto, abayafika mumoto, aseme be walikuwa na bapeleka mumoto, mwali ya moto ikawachoma. Habayafika mumoto, me benye biko na basindikiza mumoto bakalungula na moto. Eske mnajua kama kusie watoto ya Mungu maombi ni moto?
Maana ile maombi yenye naombaka ni moto yenye natembeaka. Sasa walikuwa na basindikiza, walikuwa hawajue kama hawa ni waombaji. Oro kisindikiza muombaji mubebe mumoto, haiko moto yenye uko mubeba amo njo itamuchoma. Me moto ya maombi yake itazala flamme yenye takuchoma wewe. Maombi yenye ulikia omba, acha ichome umaskini yenye iko na ante maisha yako. Aseme habayafika mumoto bayama, habayafika mtanuru, lakini mwali ya moto, si ndio vile papa tusomea, mwali ya moto ikachoma waliokuwa nafanya nini na wasindikiza. Mimi natangazia mtu mmoja, kila mwenye iko na kubeba mu mateso, ile mateso imumalize ye peke. Kila mwenye iko na kulaani, ile laana imurudilie ye peke. Kila mwenye iko na kutega mtego, ile mtego imubane ye peke. Niko naongea na Mordekai. Hamani alisha kuandalia muti na taifa lako juu mtundikwe pale, hautatundikiwa, ni yeye na jamaa yake njo wenyewe watatundikiwa. Onode ule mwalikulowa kasema hautalungaka, yenjo hatalunga na watoto yake. Weye hii mwaka Mungu wa Papa Benjamin, Mungu wa Papa Josue atakulungisha. Hakuna mwenye anaweza zuiza wala kupeleka mumateso muombaji. Gisi tu naombaka mateso balikuandalia ibapate maradufu kwa jina la Yesu. Laana yenye balikulaani ibarudilie benye nayo kwa jina la Yesu. Mtu mwaseme bibarudilie. Meme ile esprit de mort ibarudilie kwa jina la Yesu. Ile accident ibarudilie kwa jina la Yesu. Ile mikoshi ibarudilie kwa jina la Yesu. Mabaya biko na kupeleka ndani haitakugusa, itababana hapo. Gusa jirani, mukamate mkono, mwambie hatutagusiwa na mabaya ya adui, itababana bobe yenye nayo. Okay, niko na re-expedie ile mikoshi walikusukumia inarudilia wenye nayo kwa jina la Yesu. Ile mauti walikupatia ibarudilie kwa jina la Yesu. Kwenye biko na kubeba hakutakuua, abo njoo batakufa. Mina katala we kukufa, mina katala we kulungula, mina katala we kuteseka. Watesi wako watateseka, wanaotaka uangamie wataangamia, wanaotaka uzikwe watazikwa. Banduku, ona vya mimi napenda bana bagusa juu kusema wewe mtu mwanafungiwa ifo mukamate. Me bale si bale ba jeune banisaidie bakuye bayama ba volontaire batatu. Ah. Merci. Ah, leo hauko concentré kule. Sawa, mkuye huku. Mjakazi simama tena pale. Maraba sitafa mfano ya adui, hapana. Mimi ndio ndakuwa adui sai. Ni kwa mfano mimi sikuwa adui yenu, tugeukie kule. Ah, mubanani juu munafungiwa, manake mnapaswa kuwa hivi. Okay, munirudie nyuma kidogo. Ni kwa mfano yeye njo tanuru la moto. Akikuwa tanuru ya moto msikamate mubaya. Si iko na Mungu mwenye anaitwa moto ulao. Yeye njo tanuru ya nini? Wonjo ba jenome bangapi? Batatu, Shadrach, Meshach na Abednego. Kisha mie njo adui yao. Mimi njo niko na babeba mumoto. Sawa, tuanze nda pole pole. Munaona kama nikikuwa mbele ndaogopa. Juu moto ishawaka sana. Ndajiambia nikijitia mbele huu garçon butanilunguza. Butaitika tulungule sie wote. Kumbe jua kujikinga ni kuwe nyuma. Mimi naanza babe, twende pole pole. Hatuyafika kutanuru ya moto, mimi nalungula. Question yangu ni moto yenye nanilunguza inatokea wapi? Juu kusema kweli moto iko mbele. Mimi niko nyuma hapo juu mimi najiproteger. Me moto inabaacha hapo inanichoma. Na ukisoma Biblia isema se tanuru ya moto ikabachoma. Biblia inasema mwali ya moto ikatokea na kuwachoma. Biblia alikuwa anabasindikiza. Amuone kama kwa maajabu hapa.
Inaomba uulize Biblia ile moto ilitoka wapi, njo itakujibia. Aba kwanza si ni watumishi ya Mungu benye niko nabeba. Ukisoma Zaburi 105 mstari wa 4, Biblia inasema Mungu anafanya malaika wake kuwa upepo na anafanya watumishi wake kuwa miali ya moto. Njo tunaelewa kama gisi hapa ni watumishi, maana walikuwa maflamme. Sasa juu moto yenye tachoma mwiko basindikiza haiko ya fournaise, ni flamme, manake juu nilibagusa ndalungula. Wewe gisi uko na Yesu, Biblia inasema alitufanya sisi kuwa ufalme ya makuhani. Maana sie wote hapa tuko na identite ya watumishi wa Mungu. Mweye muko moto ulao, kila adui mwenye atakugusa atalungula. Bo, mimi nauliza kama mtu analungula, njoo mikoshi itashindwa lungula, njoo laana itashindwa lungula. Gusa jirani mwambie mwana kugusa kuhali mbaya au kunia mbaya, moto itoke ndani yako imchome kwa jina la Yesu. Manake mimi niko na babeba, mimi naishia munjia na roho habayamalizika. Unaona mwana hawezi kubeba fasi ya mbaya, hataishia munjia na wewe naendelea. Njoo sasa saa yenye limekuwa vile niitangaze, hakuna matagusa na jamaa yako. Na jamaa yako iko intouchable. Nasema iko intouchable. Kama wengine batakuwa combustible, wewe hautakuwa combustible katika jina la Yesu. Hakuna moto itakumaliza wala kugusa ndugu yako. Baadui njo balungule. Mi siko tena. Aba si bangekimbia. Bangesema gisi balikuwa natubeba bamelungula, tusiende tena moto, tusikufe, tukimbie. Me habakukimbia, bakaenda mwende mtanuri ya moto. Usimsogelee sana, ni dada. Amen. Si banaenda mtanuru ya moto. Juu ya nini habakukimbia? Balielewa kama kime tuacha sie kinalunguza baadui, alors que na sie tuko na mwili atulunguli. Manake tanuru haitatuchoma, tanuru itageuka ushuhuda yetu. Mimi natabiria mtoto wa Mungu mwalikuya hapa, ile magumu walikuandalia haitakumaliza, itageuka ushuhuda yako kwa jina la Yesu. Eske tuko pamoja? Pale mtanuru ya moto, mfalme akaikala kukiti, akatia mgulu yule ya ingine, iko na chunga aone vile watalungula. Mwanze zunguruke yenu mtanuru ya moto pale, mnaweza achana tu mzunguruke, mkwe mko napiga makofi, mko na sifu Bwana. Manake fasi kwenye walibabeba juu walungulie ikageuka fasi ya sifa. Pale kwa walikutega ulainiwe pale njo itageuka fasi ya ushuhuda. Oh la la, niliwaza kwa mtu wa imani alete yowe zaidi ya jirani. Ninatangaza kwa baliloga buchuruzi yako njo baklia batakuya mingi sana. Kwa baliloga njia yako njo Bwana ataleta utukufu pale. Kwa balizuiza usiendelee, Bwana ataleta maendeleo. Eske tuko pamoja? Mfalme wakati iko na ikala aone watalungula, anakuya ona habiko na lungula, biko njo natembea. Chose grave. Na banafanya bien, baliingia biko hivi, mebangali hivi, biko nafanya nini? Kamba ziko wapi? Minyororo iko wapi? Na migulu haifungiwe na mikono haifungiwe. Moto ikikuya yenye adui alikuandalia itachoma njo ya adui, inakuacha wewe sain sauve. Ona ile sumu haitakuua, Mungu ataigeuza vitamine na unaendelea mbali zaidi. Sasa makubwa ni haya, mfalme anaikala iko sali kwa distrait kidogo, anapenda aone vile bandugu waisha lungula me waini aingie pale sasa. Waini ajikazi akwe mwekunda juu wote ni weusi sami. Waini ajikazi akwe mwekunda.
Banaume, hakuna mwanaume mwenye ni mwekunda umu anitoshe haya bayama. Ah, merci papa. Oh, yowe kwa ajili ya Yesu. Angalia sasa makubwa. Baliingia bangapi? Baliingia bangapi mmoto? Ne wanakuwa bangapi? Mfalme sana naona haone banalala, naona ni baine. Anauliza batu yake, hatukutia watu watatu na wamefungwa sendi, mbona mi naona baine na habalale, lakini banasimama. Mwaliwaza utakuwa chini, atakuona huko yulu. Narudilia, mwaliwaza utabakia chini, atakuona huko wayulu. Simama uruke useme niko wayulu. Vile uko na ruka, rukia mushuhuda yako, rukia mumuujiza yako, rukia mu mafanikio. Uko wayulu, uko wayulu. Asemi naona waine, na akasema na waine sura yake ni sura ya mwana wa alijua ye sura ya mwana wa Mungu na sura ya mwana wa mtu ni juu naye ni mulozi. Manake banaonaka shetani, banaona mapepo, lakini sura yaliona hayaionaka kuzimu na hayaiona kudunia. Aliona ya mpya. Badui yako baone Yesu mwenye unaombaka. Nono, narudilia, badui yako baone Yesu mwenye unakuyakaomba hapa. Yesu atokee mu maisha yako, atokee mu ile probleme yako. Akitokea hautalungula, utatoka na ushuhuda. Mtu mwaseme mimi natoka leo na ushuhuda. Gusa jirani muulize, mwalimu aongee au asiongee? Muulize mtoto wa baba aongee au asiongee? Nebukadneza alikuwa na ikala juu aone vile batalungula. Me alibakia ikala juu ya muujiza wako, maadui watasimama. Nasema watasimama. Kiti itabawasha. Mimi narudilia, kiti ibawashe, basimame juu ya vyenye bataona kwa maisha yako. Aseme sana simama. Akatoka. Balingia mule ni bafungwa. Me abafungwa akasema sione tu biko baine vile na waine ni wasura mwana wa Mungu. Me akasema hivi, aseme na habana munyororo. Manake moto lijua munyororo haiko ya aba bagarso. Menguo ni yao. Kama koke kinalungula sana kumwili ni nywele na pwale. Mena pwale haikulungula. Memuniambie moto inachoma chuma inaacha nywele. Kumaisha yako kila kenye adui alikuvalisha au alikufunga amo njoke kitalungula. Ne vyenye Mungu alikuumba navyo havitaharibika. Na chose grave, baliingia mule banabaita vijana hawa watatu. Me mfalme sana simama. Asi akalalamika. Sikia alisema waine iko, me hakuita waine. Akasema Shadrake, Meshak, Abednego. Sikia vile akasema watumishi wa Mungu wa juu. Muliingia muko viana, na mfalme habaite tena viana watatu, anabaita watumishi. Baadhi yako banabadilisha usemi juu ya maisha yako. Bali kuona mtu kawaida, bataona neema ya Bwana juu ya maisha yako. Na kitu mimi napenda mule mumoto, ye mtu wa nne hakukuwa naongea nao, lakini alikuwa anatembea nao. Hauna besoin Yesu aseme na iko na wewe. Presence ya Yesu mu maisha yako, hata na nyamanza ananyamazishaka na vyenye vingekufanya mbaya. Yesu gisi iko hapa leo, anyamazishe ile esprit de mort, anyamazishe ile accident, anyamazishe ile magonjwa, anyamazishe ile kihombo. Sema na mie, stop kihombo, stop accident, stop laana. Hauna uwezo kwangu juu Yesu iko na mie. Yesu anyamazishe kila kibaya mu maisha yako. Bazena kemi napenda Mungu hakutuma malaika ile siku. Jo alijua akituma malaika, Daniel alikuwa naomba malaika akakuwa blokia muhewa. Maana yake akituma malaika banaweza mzuiza kwenda msaidie kusaidia watoto ya Mungu mumoto.
Mungu hakutuma mtu, lakini Mungu yeye peke akakuya, akashuka kama mwana wa Mungu, ye peke akavala sura ya mwana wa Mungu akaingia muile kaya kwa Mungu. Hatatuma tena malaika, ye peke atashuka, na akishuka victoire inaonekana, akishuka témoignage inaonekana. Mtu mwanipe amena ni paraphrase. Maana yake kwenye balibatilia mumoto, mtanuru ya moto, wanajua batakufia mule, ikageuka tremplin ya gloire yabo, tremplin ya témoignage. Kwa balikutege tageuka ascenseur yenye utapandia juu Bwana aonesha utukufu yake kukupitia wewe. Na kitu kemi napenda, baadui yetu njo benye banatangazaka vyenye Mungu atafanya kwa maisha yetu. Vile vile Nebukadneza alireconnaître Mungu wa vijana hawa watatu. Baadui yako bakubali Mungu mwenye naombaka. Inafika wakati bataanza sema na sie tuwewe pale ku MCPM. Gusa jirani mwambie batakuambia uanze baleta hapa. Nebukadneza iko na Mungu wa bongo, bebiko na Mungu wa kweli nimebalitupa mumoto. Me hivi njo anasema Shadrach, Meshach, Abednego, watumishi wa Mungu aliye wapi? Manake mi Mungu wangu ni wa chini, me Mungu wa aba ni wa yulu zaidi. Na maandiko nasema saba alitoka, mtoke sasa. Saba anatoka, aseme mfalme akabafanya basimamie mungini ya Babylon, province ya Babylon. Inafika wakati walikuwa na kupinga, njoo benye Mungu anatatumikisha juu inuliwe, juu inuliwe, narudilia, juu uinuliwe. Bandugu, ona vya mimi napenda ile ile kinywa yenye iliamuru baingie mumoto, njo ile ile kinywa na amuru bainuliwe. Ile ile kinywa yenye ilikusema mubaya, njo ile ile kinywa yenye itakushuhudia, itakushuhudia, itakushuhudia. Mpaka juu ya hii muujiza mfalme akadécider, hakuna tena vya kuomba Mungu wangu, sie wote tuanze omba Mungu wa hapa. Ona, bataanza omba Mungu wa hapa, Nzambe agati, Mungu wa baba mtume Tikiko, Mungu wa agano ya MCPM. Acha Mungu afanye baadui yako baanze tafuta Mungu wako. Hii yote ni juu aba garçons walikuwa watu ya maombi. Mungu hawezi onekana kwa mwenye hamuombake, ni muombaji njo mwenye Mungu anatendeaka. Bwana atubariki na atutendee muujiza. Tuikale kidogo.